Fahamu Black Mamba, mwamba, mwanajeshi ambaye historia kamwe haiwezi kumsahau. Inawezekana haupendi historia lakini mimi nitakufanya uijue historia pale ambapo utasubscribe kwenye chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele. Kuna madini mengi sana ambayo nitakupatia. Tanzania, moja kati ya tukio ambalo tunalikumbuka ni ile vita ya Kagera. Sasa wakati wa vita ya Kagera, Brigedia nambari 207 ambayo ndiyo hasa ilikuwa ya kwanza kuusogelea mstari wa adui Idi Amin Nduli Dada. Hiyo brigedia iliongozwa na Meja Jenerali John Butler Warden. Kwa usiku mitatu Warden alipita katika maji na matope ambayo yalikuwa ni hatari kabisa kwa kuwa kulikuwa na mamba wengi sana katika matope hayo na maji hayo. Baada ya kufanikiwa kupenya, wanajeshi wengine walishambulia mamba hao na kumfikia pale alipoweza kuwa. Hapo alipata jina la Black Mamba kwa ujasiri wake. Katika eneo la Masaka, vita ilikuwa ni kali kiasi kwamba Idi Amin Nduli Dada alimtuma Luteni Kanali Abdu Kisule aweze kuenda huko akatulize mambo. Lakini haikufaa kitu, wakaweza kupewa msaada wa wanajeshi 1000 kutoka Libya, lakini jeshi la Tanzania lilikuwa imara chini ya mwamba Black Mamba. Black Mamba alikuwa ni bingwa wa shabaha. Alikuwa na mbinu imara za kupigana kwenye hali ngumu na msituni. Baada ya mapambano hayo, Luteni Kanali Kisule alikuja kukiri kwamba mapambano ya eneo la Masaka ndiyo hasa yaliyoweza kudhoofisha jeshi la Uganda. Kama ni kushindwa kwa vita, tulishindwa pale Masaka, aliweza kusikika akisema hivyo. Lakini baadaye huyu mwamba anayeitwa Black Mamba aliongoza jeshi la Tanzania kuvamia makazi ya Idi Amin Nduli Dada jijini Kampala. Mpaka sasa unajiuliza huyu Black Mamba ni nani hasa? Ni ngumu kabisa kizazi cha vijana wa sasa kujua Black Mamba ni nani. Kuto kuijua historia yetu ni moja kati ya sababu kubwa ya kushuka kwa hali ya uzalendo nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Taifa lisilowajua mashujaa wake ni taifa la kitumwa, halistahili kuweza kupewa nyadhifa yoyote ile. Kama wewe kijana unafuatilia na kufahamu baadhi ya mashujaa wa taifa lako, wewe ni mzalendo, ni mzalendo nambari moja. Kama haufuatilii historia ya mashujaa waliokufanya wewe ukawa hivyo leo, wewe bado ni mtumwa, una utumwa ndani yako. Kama unafuatilia historia za wazalendo, sema tawile katika comment, tuende sawa. Sasa John Warden alizaliwa Tunduru, kusini mwa Tanzania mwaka 1939. Baba yake alikuwa ni Mwingereza na mkuu wa wilaya ya Tunduru kwa wakati huo alikuwa anafahamika kama Stanley Arthur Warden. Mama yake alikuwa ni Mtanzania wa kawaida tu, mweusi kama mimi, ana sura kama yangu ama yako, aliyeitwa Violet Nambela. Akiwa na miaka 3 tu, John na bibi yake upande wa mzaa mama walihamia huko Mbeya. Mbeya kuzuri sana huko, na kushauri hata wewe ukitaka kuishi nenda Mbeya, utafurahi sana. Ila mimi siendi, Wanyakyusa wakorofi sana. Sasa wakati wa vita ya pili vilipoweza kumalizika mwaka 1945, John aliungana na baba yake mzazi Mzee Stanley Warden ambaye alikuwa amehamishiwa Njombe huko Iringa kipindi hicho. John Warden aliweza kubahatika kusoma shule ya msingi ya bweni inayofahamika kama Tosa Maganga. Alihitimu darasa la 10 mwaka 1956. Mwaka uliofuatia, yani mwaka 1957, alijiunga na jeshi la mkoloni The King Africa Rifles lililokuwa linafahamika kama KAR. Ndani ya jeshi alikuwa kijana mchangamfu sana na ambaye alikuwa ni mwepesi sana wa kujifunza. Alikuwa ni mtunza store, mpiganaji, mara nyingine akaweza kuwa karani na hata ukalimani pale alipoweza kuhitajika. Baada ya uhuru, John Warden alikutana na vikwazo vingi sana, kwani alikuwa na uzao wa baba mzungu. Kwa wakati huo wazungu wote hata wale machotara walionekana ni wakoloni tu. Alivumilia ubaguzi wote jeshini. Alikuwa mtu mcheshi sana, na mara nyingi Wanajeshi wengine weusi walisahau kuwa Warden alikuwa ni mweupe. Uwezo wake wa kulenga shabaha, kugundua aina ya silaha kwa sauti na mbinu za kivita zilimfanya akubalike sana jeshini. Kati ya mwaka 1962 na mwaka 1963 aliweza kuhudhuria mafunzo maalum katika shule ya kijeshi ya Aldershot huko nchini Uingereza. Mwaka 1963 Mwalimu Nyerere alimpandisha kuwa luteni pamoja na luteni mwingine mzawa aliyekuwa anaitwa Elisha Kavana. Baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa kambi ya JKT Mafinga. Kwenye miaka ya 1970 huko aliweza kuongoza operation za kijeshi kusini mwa Afrika, kusaidia kuzikomboa nchi za Msumbiji, Zimbabwe na Angola. Vita ya Kagera, Warden ama Black Mamba alikuwa kati ya makomando wachache walioweza kuteuliwa kufanya jaribio la kuiteka Kampala. Warden aliongoza kikosi kilichovamia makazi ya Idi Amin Nduli Dada. Na kweli walifanikiwa kupata tuzo na nyaraka kadhaa ndani ya chumba alichokuwa analala Idi Amin. Baada ya vita ya Kagera, wengi waliamini angeteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, lakini haikuwa hivyo. Sia yake ya uchangamfu iliendelea kama kawaida. Alikuwa ni mtu mzalendo haswa, aliyejitoa kwa ajili ya nchi, sio vyeo na sifa. Aliitwa miaka ya 1989 kuongoza operesheni maalum dhidi ya majangili waliokuwa wakishambulia wanyama hasa tembo. Kazi hiyo aliifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Iliitwa Operation Uhai. Nyakati za usiku alitembea nyikani kwa ujasiri na kikundi cha askari wa wanyamapori. Kazi hiyo ilipunguza mno matukio ya kuuliwa kwa tembo. Hatimaye huyu mwamba Black Mamba akaweza kuonekana ndiye mwamba mkongwe katika vita katika majeshi ya Tanzania. Meja Jenerali John Butler Warden ama Black Mamba akaweza kufariki Julai 7 mwaka 2002 na kuzikwa huko katika jiji la Mbeya. Huyu ndiye Black Mamba ambaye alikuwa ni komando hodari wa operesheni za msituni na mlenga shabaha ambaye hajapata kutokea katika historia ya jeshi letu imara la nchini Tanzania. Kwa kiwango kikubwa nimetumia makala ya Profesa Azalia C. Mbuguni inayoitwa John Butler Warden aka The Black Mamba, a Legend in Tanzania Army. Imekuwa ni furaha sana kila siku tunakutana hapa, lakini furaha zaidi kwa wewe kuweza kuifahamu historia ya baadhi ya watu ambao walikuwa ni mashujaa walioweza kuipigania vilivyo nchi yako ya Tanzania. Mimi nafurahi sana, ninashukuru sana kwa kunitegea sikio, lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri kama hizi, ungana nami hapa hapa kila siku. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Huyo ndiye mwamba Black Mamba.